Mjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa, hamjambo wote, hatujambo, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko salama? Lakini mkutano wetu ndio unaenda kufikia mwisho. Kwa hiyo nasema nanyi maneno ya mwisho mwisho ili tuagane. Haleluya.
Amen.
Kipaumbele katika maisha yako. Somo linasema ni nini kipaumbele katika maisha yako? Ni nini kipaumbele katika maisha yako? Ni nini kipaumbele katika maisha yako? Si mnafahamu hilo fungu letu eh? Zaburi, hilo ndio fungu letu kuu. Zaburi 62 fungu la 8. Linasemaje? Linasema hivi, Zaburi 62 fungu la 8. Na hiyo ndio wimbo wetu mkuu katika makambi yote. Anasema, enyi watu mtumainini siku zote. Mumtumaini nani? Mungu. Maana anamalizia kwa kusema, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Jamani, Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa hiyo umtumaini yeye siku zote. Yaani mfanye Mungu awe ndio kipaumbele chako, mtangulize. Unapoamka umtafute yeye kwanza, kumwomba ruhusa ya kuendelea na shughuli za siku hiyo. Jioni unaporudi, kabla hujapumzika, unamshukuru kwa yote, unaungama ili kuweka sawa, wanasema unaweka sawa akaunti ya siku hiyo, unaiweka sawa ili hata ukienda kulala uwe umeweka sawa mambo ambayo hayakwenda vizuri. Maana sisi tunakosea kwa kunena, kwa kutenda, kwa kutotimiza wajibu, kwa kubwatuka ovyo. Mungu atusaidie tuwe, maana sema yatosha kwa siku maovu yake, ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo tunapoamka tunamtanguliza Mungu. Na Yesu alikuwa akiamka kimtafuta Baba wa mbinguni. Na yeye alikuwa ni mtakatifu sana, lakini bado aliona ni muhimu kuwa na Baba wa mbinguni. Aenda kujichaji upya. Haleluya. Na sisi tunatakiwa tumtafute Mungu siku zote. Bwana asifiwe sana. Tunatakiwa tumtangulize yeye. Anatuambia leo, nataka niangalie kitabu cha Mathayo. Fungu kuu la kitabu cha Mathayo ni sura ya 6 mstari ni wa 33. Mathayo 6:33. Kipaumbele. Nimesema ni nini? Kipaumbele chetu. Ni nini kipaumbele chako wewe? Wewe kipaumbele chako ni nini? Anasema bali utafuteni kwanza, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu, na mengine hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Haleluya. Watu wengine bwana, vipaumbele vyao vimepotoka. Wengine vipaumbele vyao elimu, wengine vipaumbele vyao utajiri, wengine vipaumbele vyao familia, wengine vipaumbele vyao mashamba yao, wengine vipaumbele vyao ni sifa ya dunia, wengine vipaumbele vyao viko vya aina nyingi. Sisemi kwamba vina shida, lakini tafuteni kwanza.
Ufalme wa mbinguni na haki yake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Kama ni familia utazidishiwa, kama ni utajiri utazidishiwa, kama ni mashamba utazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Hata Yesu kabla ya kuanza huduma alifunga siku 40. Alimtafuta Mungu kwanza. Na kila akitaka kufanya huduma kubwa kubwa anamtafuta Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Anajikabidhi kwa Baba yake wa mbinguni. Sasa yule adui ndiye anayeleta majaribu ya kutafuta vitu vingine vya kuweka kipaumbele na kumsahau Mungu. Ngoja nitoe mfano. Mtu mmoja akaenda kwa mganga. Watu bwana wanatafuta utajiri. Akaenda kwa nani? Kwa mganga. Akasema, bwana, mimi nataka utajiri. Anataka nini? Utajiri. Akaambia, hiyo ni rahisi tu. Chukua hili bakuli lililojaa maji, nenda ukaliweke chini, halafu kata mti fulani utumbukize mle ndani, na ule mti utazama ndani, alafu ukiibuka tu ukielea, shika hii shoka ugonge hivi, ukate hivi. Ukiukata tu wewe nenda, umeshatajirika. Akaenda akafanya hivyo hivyo, akatumbukiza kijiti kikazama, kikaibuka, kikazama. Akachukua shoka, anataka kugonga hivi, anaona kile kijiti kina sura kinafanana kama mama yake. Akasita. Hii ni nini? Ilikuwa ni kijiti, sasa kipo kama nani? Mama. Akaenda akamwambia mganga, kwa hili mimi naona imenishinda. Mbona naona kama ni mama? Basi wewe nenda. Umeshakosa nini? Utajiri. Hebu angalia mawazo ya shetani alivyopotoka. Eti wakati Mungu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo mengine yote utafanya nini? Yeye anapindua, anasema tafuta kwanza, fanya dhambi moja kubwa. Mama aliyekuzaa, aliyekuleta duniani, wewe ndio unamtoa duniani ili upate utajiri. Uone hicho kipaumbele kimepotoka. Yaani ufanye dhambi moja kubwa halafu ndio utajirike. Huo utajiri una amani kweli? Mwingine naye akaenda kwa mganga. Sijui kwa nini watu wanaendaga kwa mganga. Si waje kwa wachungaji tuwaombee na walete shida zao. Maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha, kwa sababu mzigo wangu ni rahisi. Wale watu mizigo yao, ndugu yangu, sio rahisi. Ndio watapata mali lakini ina gharama. Wengine anaweza kawa na kakidonda ambacho kanatoa funza kila siku, hiyo gharama hiyo. Wengine wanaambiwa hamna kuoga, masharti hayo, vigezo, maana kila kitu kina vigezo na nini, masharti. Si ni hatari hiyo? Wengine inabidi watoe sadaka za watu kila mwaka, na sadaka ya mwisho ni nafsi yake. Kwa hiyo itamsaidia nini mtu kupata ulimwengu wote halafu na kupata hasara ya nafsi yake? Itakusaidia nini? Wengine wana kibarua cha kuosha nyoka.
Kwa hiyo kila aina sasa tunaenda tunawachapa wazazi waliotusaidia 1,
Si ni hatari hiyo? Hatari sana. Mwingine akaenda kwa mganga akasema, mimi nataka niwe tajiri, niwe maarufu. Akaambiwa, hilo ni rahisi. Utakuwa tajiri, utakuwa maarufu sana, dunia yote itakustaajabia. Ila chukua hii kamba ukaitupe mtoni, utakapofanikiwa kuvua kile utakachovua, basi wewe nenda, umeshafanya nini? Umeshafanikiwa. Akachukua kamba akaenda mtoni akaitupa. Sasa ajabu, sasa miujiza ya shetani ilivyo. Alipoitupa tu kamba ikanasa, yaani hiyo kamba ikanasa saa hiyo hiyo, Akawa ni kitu kizito, akashangaa, huyu ni samaki kaingia saa ngapi? Akaanza kuvuta, na ameambiwa ukifanikiwa tu kuvuta na kuitoa basi wewe nenda, umeshafanikiwa. Akavuta mara ya kwanza, vuta, roho ikaenda mbio. Hey, mbona dhamiri inanichoma sana? Au unafanya kitu kibaya mimi sielewi.
Jumatatu waje hapa.
Akasimama we, akaanza kuvuta mara ya pili, akavuta, akavuta, roho inauma. Akaachia tena, akafikiria we, akasema lakini nimeambiwa nikifanikiwa nitakuwa tajiri.
Sawa. Mkono
Akavuta mara ya tatu, akavuta mpaka inataka kutoka kabisa, inataka kutoka. Roho ikachoma, roho ikasikia vibaya. Akaachia. Akaenda kwa mganga akasema, bwana, hivi hiyo ni nini?
Somo la Jumatatu na Jumanne.
Mimi si nimekuambia uvute.
Jumatatu na Jumanne wapande ngazi ya
Hiyo ni nini nayoivuta? Mbona roho inauma? Mjinga wewe, nenda sasa, hautakuwa tajiri.
Wanaokumbuka somo la Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
Nenda. Akaenda mawazo mengi sana. Alipofika nyumbani akakuta watu wamejaa.
Wanaokumbuka Jumatatu, Jumanne, Jumatano wapande hapo juu.
Watu wamefanya nini? Wamejaa nyumbani kwake. Alafu naambia, wewe ulikuwa wapi wewe? Kidogo baba yako afariki. Kuna kitu kinamkaba mara tatu, mara ya tatu mpaka macho yamebadilika, anataka kufa kabisa, maulimi unatoka nje. Sasa ndugu zangu, huyo aliyekuzaa wewe ndio unamtoa duniani ili wewe uishi.
Hawa hapa. Jumatatu jana
Wewe ndio huyo unamtafuta ili umtoe roho ili ufurahie.
Safi, Jumatatu.
Na ndio maana watu wengi waabudu mizimu na mafrimasoni hawana furaha. Wanakula kula tu, lakini kama wanakula vipi, humu ndani wameshakaanga mbegu. Roho, yani Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za nini?
Amina.
Za uzima. Huna furaha, huna amani.
Kwa hiyo hiyo amina.
Hata uwe na magari, lakini kila wakati unaogopa, unaogopa basi litaanguka na watu watachinjwa, na wewe mwenyewe unaogopa na roho yako saa nyingine unaogopa, unaamka. Sasa hiyo ndio nini? Kwa nini ukafuge majitu ya ajabu ajabu sio ya jua?
Hapo jamaa anakumbuka kuanzia Jumatatu mpaka
Hivi shetani ana rafiki? Tangu lini nikakwambia shetani ana rafiki?
jana.
Yaani urafiki wake ni wa muda, anakutumia wewe kuwaua wengine, kuwamaliza, lakini wewe ndio kiporo cha mwisho. Mbavu.
Sio hapa wewe jamani. Sio mkuu.
Wazungu wanasema bloody fucking. Sasa wewe unamwaga damu za wengine, mara unaruka kwa ungo, lakini siku nyingine hizo tairi zitateleza.
Somo lilikuwa anasema
Utamalizwa, utakufa. Wewe ndio wa mwisho. Wewe ndio wa mwisho.
Jumanne ilikuwa anasema
Yesu anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine yote mtafanya nini?
utatumaini moyo jamani na kufanya nini?
Mtazidishiwa. Fungu lingine, wakati Yesu anamtanguliza Baba wa mbinguni na kumlilia jangwani baada ya kubatizwa.
Sasa mbona mimi
Yaani alipobatizwa, mtu akibatizwa ina maana amemtanguliza Baba wa mbinguni. Anakiri mbele za ulimwengu ya kwamba mimi nimemkubali Kristo na mimi ni wake, yeye ni wangu. Ulimwengu ufanye ilifanyavyo, mimi ni wa Yesu. Yesu alipojitoa kwa Mungu Baba, akaenda abatizwe, akatembea, akaenda akabatizwa. Alipofika pale, Yohana akaangalia, mbona macho ni matakatifu sana, yanawaka kama moto. Mbona uso wake umeng'aa kuliko hata. Ameona ishara zote za uwepo wa Roho Mtakatifu. Akasema, I see, mimi nahitaji nibatizwe na wewe, na wewe unakuja kwangu. Akamwambia, kubali hivi sasa, ndivyo inavyotupasa kutimiza haki yote. Mtu anapobatizwa amempendeza Baba wa mbinguni, amemtukuza Baba wa mbinguni, na amemkana shetani na njia zake za dhambi, na njia zote za nini? Za dhambi. Amefanya agano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na alipotoka nje ya mto, akapiga magoti kwa baba yake. Alipoomba ndio Yohana akasema, nikaona Roho Mtakatifu akishuka kwa umbo la hua, akishuka juu yake, na sauti ikaunguruma kule mbinguni, tazama, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Nakumbuka.
Na kwamba haitoshi,
Darasa moja ya juu.
Baba alivyomtawaza kama Masihi, manake mpakwa mafuta, na baadaye anakuja kusema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, na wafungwa kufunguliwa kwao, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ameacha yaani amefika mwisho mstari wa jana.
Lakini akaenda akafunga siku 40, aka usiku na mchana anamtafuta baba yake. Lakini katika hiyo kazi ya kuomba, yani unajua kuna wengine hata unapiga magoti wanaomba mpaka wanajisahau wanachosema, midomo inanena mengine, unasikia malaika analalamika, sasa wewe ulikuwa huwazi unayoyasema, kumbe shetani kakuwekea maneno mengine ili avuruge tu ule mnyororo wa mahusiano kati yako na nani? Na Mungu. Na wanasema kitabu kimoja cha Roho Nabii kinasema the accusers of the brethren are not few and they are active especially when God is at work and his servants are offering him true homage. Yaani washitaki wa ndugu ni wengi na wanakuwa active. Yaani wanakuwa na kazi kubwa ya kufanya wakati Mungu anapoanza kufanya kazi na mtumishi wake anampatia ibada iliyo sahihi. Ndio maana watu unapoanza kufanya jambo jema linalomtukuza Mungu, watu wengi wanalalamika. Yaani nakumbuka kuna kipindi fulani ikienda tu kufanya maombi jioni usiku, yaani mtu anatoka hata sijui ametoka wapi, analalamika, wewe vipi unafanya nini? Yaani anakasirika, utadhani nimemchokoza kwa sababu tu nimepiga magoti kufanya nini? Hasira. Sasa hiyo hasira jamani, mimi nimemkosea nini? Yaani anakuja na hasira. Ah, bwana acha, acha. Ah, sasa ni nini? Yanamhusu hayo? Sasa wakati Yesu anaomba, yule mjaribu akaja. Hebu angalia kipaumbele chake kilivyopotoka. Huyu mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Amuru mawe yawe nini?
Pia anakuwa anarudia mpaka
Yesu angefanya huo muujiza, ina maana kuna mtego umeweka, ni ndoana hiyo, ni ndoana. Yaani huo muujiza ni kuthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ina maana hana imani na maneno ya baba yake aliyesema, tazama huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
nao hapa. Moja.
Angalia mtego wa pili. Ndio Yesu akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kipaumbele cha kila mwanadamu ni kusoma neno la Mungu, ni kuilisha nafsi yake, sio kuilisha mwili. Sasa watu wa dunia hivi vipaumbele vyao, ndio Mungu amesema kula chakula, tena chakula bora, haleluya.
Haya, wale wanamkuja na daftari kabisa wamekuja nalo kuja hapa mbele.
Lakini kipaumbele ni mkate wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Paulo amesema tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, lakini Mungu ataharibu vyote. Maana yake chakula unachokula kinafurashiwa, kinaenda wapi? Kikipitiza kinaenda wapi? Si kule. Haya, na huo mwili nao unaoulisha, sina wenyewe unaenda chooni.
Nataka tupo hapa maanake toka asubuhi.
Kwani shimo la choo na shimo la kaburi lina tofauti? Zote zina uchafu.
Krismasi hatujawa miujiza.
Haleluya! Kinachoenda tumboni na huu mwili nao ukiunenepesha unapata mavitambi, lakini baadaye ma stress, ma pressure ndu ndu. Ukiona kwaya zinazopiga midundo midundo kama hivi, ndu ndu ndu, ndu ndu ndu. Sasa ndio nini? Siku moja nikawa nafundisha kwa kutumia slide PowerPoint. Sasa kulikuwa na wamama wawili wakasema, hivi wewe mwenzangu unachoona ni nini? Kila nikisogeza PowerPoint ikiruka hiji nyingine, anasema anataka kuruka kwenda nayo yani. Anasema mimi naona hii ikirushwa picha za Yesu hizo na mahubiri mbalimbali na wanafunzi, ikirushwa tu yeye anataka kuruka, anataka kuanguka chini. Alipolalamika mwenzake anasema na mimi hivyo hivyo, na mimi hivyo hivyo. Yani wote wawili zile PowerPoint zilikuwa zikirushwa na wao wanataka kuruka kuanguka chini. Mimi sielewi. Jamani, duniani kuna matatizo. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini?
Nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani anasemaje? Akamchukua, anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa hii inaitwa imani bandia. Kuwa na imani, kujiweka katika hatari ili Mungu aje akuokoe. Hilo unamjaribu Mungu. Hiyo sio imani ya kweli. Hiyo inaitwa imani bandia. Ni kama Adamu na Hawa wanaposema tule hili tunda kwa sababu Mungu ana huruma sana, hawezi kuruhusu tufe. Tule tu hili tunda mke. Yaani na Adamu anajifariji baada ya kuona mrembo wake amekula lile tunda. Hawa alipokula lile tunda, mume wangu, nimeona tunda zuri, mimi nimelionja. Oh, Adamu akasema, mke wangu anaenda kufa, ananiacha. Na ameshaona uzuri wa kuwa na mke. Yaani ananiacha peke yangu. Biblia inasema mwanaume hajadanganywa. Mwanamke yeye alidanganywa, akadanganyika kabisa. Lakini mwanaume hajafanya nini? Ila sasa alivyoona huyu mrembo wake amekula, akasema sasa. Na yeye anapompatia mume wake tunda, siku ile anajifanya eti ndio siku ile anampenda kuliko siku zote, anamtabasamia. Kula mume wangu, kula. Alafu anaona vita iliyomo ndani ya moyo wake. Adamu ana sita sita. Yaani unakataa, alafu ndio anataka kulia sasa. Yaani wewe unanipenda kweli mimi? Unanipenda kweli mimi unakataa? Na Adamu naye anasema sasa anaenda kufa maskini mke wangu. Sasa akienda kufa ataniacha tena, nitakuwa bachelor tena. Nitakuwa mpweke tena. Leta haraka haraka, lete. Nisije hata nikatengenezwa na wewe. Akaiwahi. Akasema ngoja nile tu tufe wote. Hata hivyo Mungu ana huruma sana, hawezi kuruhusu haya mambo yatupate. Lakini majuto ni mjukuu. Dakika si dakika wanaanza kulaumiana. Mungu anamuuliza Adamu, ulichofanya ni nini? Anasema mwanamke uliyenipa we, Mungu wewe ndio una kasoro. Wewe ndio uninipa huyu mwanamke. Huyu mwanamke ndio mwenye shida. Lakini Mungu, si wewe ndio umenipa huyu. Lawama, nusu ya lawama kwa mwanamke, nusu ya lawama kwa nani? Kwa Mungu. Mwanamke naye, kwa nini umeyafanya hayo mwanamke? Nyoka alinidanganya na mimi nikala. Yaani mwenye shida ni nyoka, lakini nyoka nani kamtengeneza nyoka? Kwanza umemwachiaje aje huku mpaka amekuja kutudanganya leo? Yaani na yeye nusu ya lawama zinaenda kwa Mungu, nusu ya lawama zinaenda kwa nani? Hamjaona watu wengi wasema jamani, nimefanya dhambi, lakini shetani ndiye amenifanya nifanye dhambi. Hakuna anayewajibika kubeba mzigo. Kumbe Yesu anasema beba mzigo wako uje, nami nitakupokea, nitakupumzisha, nawe utapata raha nafsini mwako. Angalia jaribu la tatu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Anamwonyesha Yesu miliki zote za nini? Za ulimwengu na fahari yake. Zama hizo kulikuwa na ufalme wa Warumi, ilikuwa makao makuu kule Roma, na wakati huo pia ufalme wa Wayunani ulikuwepo, makao makuu kule Athens. Kulikuwa na ufalme wa Wamedi na Wajemi huko mji mkuu wao ulikuwa Shushani huko Ngomeni. Kulikuwa na miji mikubwa mikubwa ya dunia hii. Huko India kulikuwa na miji, huko Uchina. Shetani alimsafirisha, hatukuambiwa ni kwa njia gani alimsafirisha, lakini huyo ni hodari wa kusafirisha watu. Shetani anasafirisha kwa kasahani kanaitwa kaungo. Sasa sijajua amembebaje mkuu wa ulimwengu. Shetani mkorofi, anambeba bwana wake, na Yesu alimhurumia tu, alimwachia tu afanye kile anachotaka ili aone mwisho wake. Alipomfikisha juu ya mlima mkubwa, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Haya yote nitafanya nini?
Wazazi tubarikiwe sana na Mungu awe pamoja.
Nitakupa. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hiyo ndio kipaumbele. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ndio unapata ulimwengu wote. Yaani dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Hata ng'ombe katika milima elfu ni mali za nani?
Kwa jina anaitwa
Wanadamu wote waliomo ndani yake ni mali ya nani? Sasa shetani anang'ang'ania kudai kwamba eti falme zote za dunia ni za nani? Ni za kwake. Na masharti anayotoa ili ampatie Yesu yawe yake, aanguke chini amsujudie yeye.
Dada, kuna watu
Unaona kufuru hiyo?
kabisa kabisa.
Shetani sio Mungu, yule ni malaika tu aliyeumbwa. Lakini Yesu yeye ni Mungu na ni muumbaji. Eti anamwambia Yesu aanguke chini amsujudie, afanye dhambi kubwa, atengane na Baba yake wa mbinguni, ndipo atafurahia maisha ya dunia hii. Yesu akatumia mamlaka yake sasa kuonyesha kwamba yeye ndio mwenye final say. Akamwambia, ondoka, nenda zako shetani, toka shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na Ibilisi akatii. Ajabu ni kwamba Ibilisi mbele ya neno la Mungu anatii. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Maana Yesu alikuwa ameishiwa nguvu na ahadi ya Mungu ikaja, ile ambayo ni imani ya kweli. Malaika wanakuja kukuokoa ukiwa on duty, ukiwa kazini, wanakuokoa ukiwa wapi? Sio ukijienda kujipeleka kwenye mazingira ya majaribu alafu naomba Mungu nilinde huko. Anakulinda kama uko kazini, na hao malaika wakaja wakamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa kwenye kazi ya Mungu, ukijikabidhi kwa Mungu, yani shetani yeye anaenda kinyume, anasema fanya dhambi moja kubwa, alafu ndio utakuwa na utajiri wa ulimwengu wote. Lakini Yesu anasema ujitoe kwa Mungu kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hiyo inapatikanaje? Hiyo haki inapatikanaje? Ngoja, ni rahisi sana. Mungu hajaweka masharti makubwa, ni rahisi sana. Luka
Hiyo kitu bado hakijatimia mpaka leo.
sura ile ya 18, jinsi ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
Safi, kitu
Anasema anzia fungu la 9. Luka sura ya 18 fungu la 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru ya kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi,
Mungu bado hujatimiza.
wala si kama huyu mtoza ushuru.
Hujatimiza niweze.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Sasa leo ahadi ya kwenda mbinguni.
Lakini anasema anatoa, anafunga mara ngapi?
Tutajifunza baada ya
Mara mbili. Jamani, si ni muhimu kufunga mara mbili kwa juma, eh?
hii ahadi
Lakini je, unafunga ili kuonyesha haki yako au unafunga ili kujidhili mbele za Bwana?
kwenda mbinguni.
Unafunga ili kujidhili mbele za nani? Za Bwana. Lakini yeye anajisifia kwamba anatenda haki. Alafu na hutoa zaka katika mapato yangu yote. Ni muhimu kutoa zaka na sadaka. Haleluya.
Kwamba wewe
Lakini sio unatoa ili kujivunia. Tunatoa ili kujidhili mbele za nani?
maagizo yake.
Za Bwana. Hebu sikiliza sasa. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Maagizo funza kwa muda wa wiki kutimiza ule mstari. Hayo yote utaenda
E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Kwa nini tunaenda mbinguni? Mbinguni ni sehemu
Nawaambia, Yesu anasema, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na ajidhilie Atakwezwa. Kwa hiyo kila unachokifanya fanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu, sio kwa utukufu wa nafsi. Ndio maana watu siku hizi wanafanya mambo kwa kujivunia. Watu wanapenda harambee, kujionyesha, wanatoa sadaka kubwa kubwa kwenye harambee, lakini ile kutoa, wanasema action speak louder than words, ile kutoa kwa sirisiri, kumtolea Bwana hawataki, wanakuwa wabaili wachoyo, lakini wanapenda kujiinua. Na Yesu anasema, na kitu cha kwanza cha muhimu ni kuweka utukufu wako mchangani ili kumuinua juu Mungu. Hiyo ndio kufanya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya kutafuta ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tunapohitimisha ibada hii ya leo, tunahitaji kuwa na maombi maalum ya kuhitimisha kambi. Maombi maalum ya kujiweka wakfu kwa Mungu na kuweka wakfu watoto wetu, kuweka wakfu mali zetu na mashamba yetu na maisha yetu. Kama kuna mahali tumekosea katika kutafuta hizo mali, Mungu atuhurumie. Na tunaungama dhambi zetu, tunaungama dhambi na kujiweka wakfu kwa Mungu ili atutumie na tutembee kwa neema hii mwaka mzima hadi makambi yajayo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunamtafuta Mungu, tunaomba zawadi kubwa ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusimame na wimbo namba 41. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafi, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Jamani, safari ya mbinguni ni kazi sana, ila ukimtegemea Yesu, ukitembea kwa kumtumaini Yesu, tutashinda. Bwana asifiwe sana. Safari ya mbinguni inahitaji uwe na shujaa karibu nawe. Bwana asifiwe sana. Wa kukupigania maisha yako, unamtanguliza yeye kwanza. Kama una mzigo wowote, weka juu yake, ataubeba. Haleluya. Kwa hiyo tugawanyike wawili wawili, tafuta mtu wa kuomba naye, asiwe mwanafamilia. Mwanafamilia utaomba naye nyumbani. Tafuta mtu ambaye ikiwezekana hujawahi kuomba naye. Kama umeomba naye basi hata asiwe mwanafamilia. Tafuta muombe wawili wawili, kila mtu amuombee mwenzake, kila mtu aungame dhambi zake na kujikabidhi kwa Mungu na amuombee mwenzake, na yule naye afanye hivyo hivyo, aungame dhambi zake na aungame dhambi za kanisa, aungame dhambi za wazi na za siri. Za siri utamuungamia Mungu, aungame dhambi za ujumla. Bwana asifiwe sana. Lakini za siri utamuungamia Mungu kisirisiri. Tafuta mtu muombe wawili wawili, halafu utakaposikia wimbo basi tutasimama kuhitimisha kipindi hiki.
Yule mwanadamu mwingine ambaye alienda mbinguni bila kufa.
Gawanyika wawili wawili.
Bila kufa. Yaani kitu cha kwanza kurudi yeye
Nashukuru pastor amekuja.
Safi. Nikisema matumaini mwenyewe nipo. Ehe. Wewe pale utangulie pembeni ya mwalimu Julius.
Basi tugawanyike wawili wawili, tuombe. Tukimaliza basi tutahitimisha kwa sala kuu.
Elia. Sema amina. Elia naye ni miongoni mwa watu ambao hawakufa, wakapelekwa na Mungu mbinguni. Gari la moto. Huyu kupanda gari la moto. Gari la moto ni vile vyakula anaenda tap tap gia mbinguni. Kwa Elia naye yuko mbinguni mpaka sasa hivi. Mwingine mwanadamu ambaye alienda mbinguni. Samuel. Musa, safi kabisa. Musa naye ni mwanadamu wa tatu kwenda mbinguni. Lakini alianza Enoko, akaja Mungu